Wa soka ambao wameshafika hapa katika viwanja vya Azam Complex. Habari yako mjomba?
Habari yangu poa, habari yangu salama, nimeamka njema.
Uzima upo kabisa.
Uzima upo na furaha tele.
Naona leo umekuja hapa ukiandaandaa mambo ya biashara, lakini kubwa zaidi ni chama lako, sivyo?
Nimekuja kuandaa nauza jezi za Simba, nauza jezi za Yanga. Kubwa zaidi kilicholeta hapa kwa ajili ya mechi ya saa 10.
Mechi ya saa 10 leo. KMC dhidi ya Simba Sports.
KMC dhidi ya mnyama wa Msimbazi.
Niseme mnyama wa Msimbazi. Sawa, wana Simba mna yenu bwana. Vipi lakini matumaini yapoje mpaka sasa hivi? Ukiangalia tayari mmeshamalizana ratiba hapa za kimataifa. Timu bado haijapata muda mzuri wa kupumzika kulingana na mchezo wenu wa mwisho, lakini mmejiandaje? Matumaini ni yapi mashabiki?
Matumaini makubwa sana. Yaani sasa hivi sisi toka tumpate kocha ni kichapo tu. Sio kwenye BENCHIKA, sio kwenye mashindano ya kimataifa, sio kwenye ligi.
Benchika.
Tunamtandika kila mtu anokuja, hatumwachi salama.
Wasiwasi hamna kabisa.
Vibaya mno, hatuna wasiwasi wala shaka.
Mabadiliko yake mmeona kiasi gani hasa ukiangalia timu lakini pia na namna ambavyo unavyoyasema hayo mabadiliko umeyaonaje?
Timu ina spidi, timu ina nguvu, timu ina kaba, timu inashambulia, timu inapola mpira. Wakati kipindi hicho ilikuwa hakuna hiyo. Lakini sasa hivi timu inakaba kila nafasi na inachukua mpira na inaondoka na wanaenda kufunga kama vile ulivyoona kwenye klabu bingwa. Yatawatokea wengi sana kwenye ligi kuu.
Huu mchezo wa mwisho?
Sana.
Ule mchezo wa mwisho umekupa taswira gani zaidi uliangalia timu lako ikakupa matumaini gani zaidi katika michuano ifuatayo hii ya ligi kuu?
Imenipa matumaini makubwa sana. Mimi na imani kabisa ili kombe safari tunabeba.
Ila ligi kuu.
Sana, wowote atakuja mbele yetu halali yetu. Tunaanza na KMC hapa, tutapiga nyingi sana leo hapa. Nyingi sana.
KMC wamesema bwana na wao wamejipanga, hawataki kuyarudia makosa mara mbili mbili. Waliadhibiwa na mtani wenu Yanga, lakini na nyinyi hawataki kuwaruhusu muadhibu kwa mara ya pili.
Wamejipanga kufungwa, sio kujipanga kutufunga. Wao wamejipanga kurudia kufungwa. Na tutawafunga kabla tunavyotaka sisi, tutawafunga.
Wanasema kwamba uwanja hauna historia nzuri zaidi na KMC kulingana wale pigwa hapa mchezo wao wa mwisho dhidi ya Young Africa magoli 5, lakini na nyinyi wamesema ni wahanga pia wa 5G. Leo hapa mnakuja kuminyana vyema tu. Vipi? Nara mnausimamisha hapa maana Young Africa wamejiwekea utawala wao.
Tena tano tulizofungwa na Yanga ndo tunazirudisha huko kwa KMC.
5 zile?
Tunazirudisha hapa kuondoa machungu ya kufungwa na Yanga tano. Leo ndo tunaanza kwa KMC goli 5 kuendelea mbele.
Mtani naye leo na mchezo wake bwana kule Dodoma.
Yeye ana mchezo wake Dodoma, sisi tuna mchezo wetu hapa Dar es Salaam. Sisi tunaangalia kwetu na angalia ya kwake. Hii mashindano ya ligi kuu sasa hivi ni mbio za marathon. Atopeleka kijiti mara mwisho ndo atakuwa bingwa. Ila safari hii kivyo vyote, iwepo, iwe isiwe, Simba safari hii mabingwa.
Iweje iweje?
Simba safari hii mabingwa. Na tumeamua, tumejipanga, safari hii Simba mabingwa.
Wanasema hizo kelele nyingi za kusifia pira BENCHIKA, mpira umebadilika, lakini wanasema mkikutana tena maneno yote yataisha. Unakubaliana nao?
Kwanza tuna golikipa bora, wakae wakijua Ayubu Enkreni.
Ayubu
Yani sio golikipa kubabaisha. Yani golikipa bora. Kwanza hata ukimfuata uongee naye wewe mambo yako ya kibongo bongo, yeye anakusikia akuelewi. Sio watu wetu wengine hata ukiongea naye ukikutana naye huko wewe unachekelea tu. Ayubu hata ukimfuata uongee naye Kiswahili, Kiingereza, Kiarabu, yeye hakusikii. Yeye anafuata kazi yake golini, nifanye nini nifanye nini. Tulishawafunga wale, tumewekea Al-Salim. Hatukuwafunga wale.
Alisalim alikuwepo.
Al-Salim. Hatukuwafunga goli 2. Sasa hivi tunawekea Ayubu tena tutawafunga mpaka watasahau.
Kwa hiyo kuniambia golikipa sasa hivi atahakikisha usalama mzuri.
Sasa utaongea naye Kiswahili gani yule? Unaweza ukaongea naye Kiswahili kama wewe vitu gani vya kiajabu ajabu? Hawezi kukuelewa.
Kwa kuna wengine wanaongea nao.
Mambo ya kiajabu ajabu.
Sawa, tumeona taarifa kutoka kwa uongozi wa Simba ya kuwasimamisha wachezaji wao wawili Clatous Chota Chama pamoja na Nasoro Kapama. Zimekufikia kwa hali gani zaidi, umezipokeaje hizi taarifa?
Taarifa tumezipata kama wana Simba na hakuna mchezaji mkubwa kwenye klabu. Klabu inatakiwa mchezaji ndio uwe mdogo kwenye klabu. Kwa hiyo sisi kama mchezaji ana utovu na nidhamu, hata tuwe tunakupenda vipi, na usiombe wana Simba, wanachama wa Simba wakikupenda fu baadaye waanze kukuchukia, unapotea. Sasa sisi tunasema hivi, uongozi umeamua kumsimamisha Chama Kapama kwa makosa yao ya nidhamu.
Ya nidhamu.
Sasa Simba inahitaji nidhamu. Simba ina kocha mpya. Simba sasa hivi tunataka timu kila mchezaji awe na nidhamu, sababu huwezi kuwa mchezaji bora bila kuwa na nidhamu. Lazima uwe na nidhamu ndio ucheze mpira. Usipokuwa na nidhamu mpira uchezi. Sasa yeye na mwenzake Kapama, sio huyo tu Chama na Kapama, wowote ambao kama klabu itamuona ana nidhamu, simamisha. Waliokuwepo watacheza. Kwanza huyu kocha wetu sasa hivi hana star. Star hana.
Kwa shida kumbe wachezaji kujiona star.
Ukijiona star, kwa hiyo Simba sasa hivi kocha ndo star. Mimi nataka nikwambie kitu. Tulikuwa na star hapa Imani Lokwi. Alikuwa likizo akienda Uganda akirudi, sisi tunakwenda uwanja wa ndege kumpokea.
Mnaenda kumpokea
Kwenda kumpokea. Lakini Imani Lokwi aliondoka kaiacha Simba. Sisi bado tupo. Na yeye asijifanye star, ataondoka ataiacha Simba.
huyo Chama.
Huyo Chama huyo. Pamoja tulimpenda lakini sasa hivi anatuuzi, tukimchukia amepotea.
Kwani si kosa la kwanza ama kuna lingine ambalo alishawahi kuwaudhi
Sasa ukishaona kama mpaka unasimamishwa ujue sio kosa la kwanza.
kwenu nyinyi mashabiki?
Sio kosa la kwanza. Pamoja uongozi hawataki kusema na nini, lakini sio kosa la kwanza. Sisi tumesema uongozi uko sahihi na umefanya jambo lao sahihi, na hata kama wataamua kumwacha wamteme tu, sisi Simba tuko tayari kwa hilo.
Hamumtaki tena?
Tuko tayari kwa hilo. Si hatutaki, yani safari hii sisi tunataka wale wachezaji wote wasiokuwa na nidhamu. Simba kama wana uwezo, mkataba wao umeisha, wawape mkono kwa heri.
Tumeona watani nao wameliingilia kati, wamejaribu sana, unamzungumzia Chama, wanasema mkisema cha nini wenzenu wanasema watakipata lini. Pengine labda Chama iweje iweje akaangukia kwa wapinzani wenu.
Walisema cha nini kwa Morrison tukawacha. Wakamchukua. Nakupa jibu sasa, nipe jibu. Morrison yupo Yanga?
Ila nyinyi ndio mlianza kumchukua
Ndio maana na sisi tukamtema. Kumtema nao wakasema mnaona cha nini sisi tutakichukua. Yupo?
hayupo.
Hayupo. Basi ndio hivyo. Sisi tutamtema na wao wamchukue, alafu na wao watasema kumbe matatizo Simba waliyaona. Sababu sisi ni wa kwanza kuona matatizo ya wachezaji kila siku. Kama tunajua kabisa mchezaji huyu ana matatizo anasumbua. Kwa hiyo sisi uwezo huo wa kutema tunao, unaweza tukamtema na wao wakamchukua wakamtumia na bado wakamtema. Kwanza Simba sasa tunataka watoto wadogo wadogo na timu icheze kwa spidi.
Kwani Chama hawezi kufanya hivyo vitu?
Na spidi sasa hivi ana Chama yule ambao tunamjua sisi wa miaka ile, sio huyu.
Kwa Chama ameshapoteza ubora wake.
Bwana wewe, ubora wake kwa ndio maana tunakwambia hivi, ule wa Chama kipindi kile tunamlilia, sisi sasa hivi hata tumlilii. Umesikia kuna watu wanasema kwa nini uongozi mmemsimamisha?
Tumesikia wanasema bwana uongozi msije mkamuacha huyu.
Nani kasema? Nani anasema?
Si nyinyi.
Na mwanachama gani au mshabiki gani toka asimamishe Chama unamsikia sisi tunasema kwamba huyu bwana mwacheni? Hatutaki mchezaji alikuwa na nidhamu mbovu. Mchezaji wowote hata uwe star vipi una nidhamu mbovu, Simba simamisha, kama mkataba umeisha acha
Aende zake.
aende. Si hatuna star sasa hivi. Star wetu ni kocha wetu anaojua sasa hivi kutupeleka na kurudisha mpira wetu wa Simba tunaotaka.
Kwa hiyo itakuwa pengine kuna mpinzani wa Chama analetwa ama vipi?
Hilo sijui, ila tuna dirisha dogo tutaongeza wachezaji.
Kumbe Chama aende zake.
Tutaongeza wachezaji tena wa maana. Wakufa mtu. Simba sasa hivi haitaki mdomo mdomo. Simba sasa hivi inataka kutumia hela na kuleta wachezaji wenye maana. Sisi tunataka tufike mbali dada. Sisi mwezi wa pili sisi tunataka tufuzu pointi 6, sisi tunazihitaji. Hatutaki wachezaji ligi ya mabingwa.
Ligi ya mabingwa
Hatuhitaji mchezaji ambao anaokuja kulingalinga mpaka alazimishwe. Si hatutaki mchezaji alazimishwe kucheza. Tunataka mchezaji ajilazimishe yeye kucheza, sio alazimishwe yeye kucheza. Hilo hatulitaki. Ndio maana kauli moja nimekuambia, washabiki wa Simba, wanachama wa Simba wakishakuchukia ujue imekwisha hiyo.
imepotea tena.
Ushapotea. Na wachezaji wa nani, washabiki wa Simba, wanachama wa Simba wakikupenda watakutetea, lakini sasa hivi hatumtetei mtu. Tumesema imekwisha hiyo.
Shukrani sana bwana.
Haya.